Jamani, habari ya jioni wapendwa, habari ya mwaka mpya. Tunamshukuru Mungu wote tumeruka, tumefika mwaka mpya. Na mimi ndo hapo nimekuja leo, nikasema leo lazima niwatumie kitu nini, kitu kipya. Jamani wakubwa shikamoni, wadogo mambo vipi? Haya basi, na mimi mbea wenu nimekuja tena. Wacha tusutane, tuongee mambo ya nini, mambo yanayotuhusu sisi wanawake. Basi leo nimekuja hapa na mambo mawili mazuri. Habari nini? Habari njema. Habari ya kwanza ni kwamba niliwaahidi kwamba nitatengeneza nini ile blog na nitakuwa nawawekea vitu vizuri sana. Basi ile blog imekwisha. Wewe ukiangalia hapa chini nimeweka nini? Nimeweka link. Hebu bofya hapo chini, utaenda kule, jiandikishe mama, ili ufaidi nini? Ufaidi mambo makubwa makubwa. Maana kule nitakuwa naongelea mambo mengi sana hata kuliko katika nini? Katika YouTube. Basi hebu tuachane na hiyo blog, tuongelee kile kitu kilichonileta hapa mimi nini mbea wenu. Leo tunaenda kuongelea mambo ya bihaa. Sijui mimi na sisi huku Ujerumani najua naita nini bihaa, lakini naona nyumbani tunaita sidilia au brazia. Hebu niandikie hapo chini nahitaji sidilia, brazia. Nitasema sidilia. Okay, sidilia. Sasa mimi nakwambieje, ukitaka uone maajabu ya Musa, ukitaka uone maajabu ya nini ya Musa, hebu mwambie mwanamke kapendeza, mwambie mama, hebu nionyeshe nini sidilia yako. Utaona hapo atakapoanza kunini kutetemeka. Oh, mimi siwezi kujitoa. Kwa nini? Mama hiyo sidilia kaivaa hiyo mwezi mzima hiyo eh. Mama vaa sidilia mwezi mzima jamani, sisi wanawake eh. Wewe kwa jamani, mwanamke mzuri, mrembo, unanukia, lakini pale umevalisha sidilia ambayo hujaifua mwezi mzima. Aki jamani, kwani sisi wanawake tuna matatizo gani? Ukitaka uone hizo sidilia nini, mnazitaje mama mtoto, beba mtoto hiyo, nani inamaanisha kwamba hiyo sidilia iko huko mabegani karibu inatokezea kuja kwa mbele. Mimi huona niko na hiyo, mimi naona kama vile natetemeka na kutetemeka. Kwa sababu najiuliza jamani, kwani sisi wanawake tuna nini? Kama wewe jamani una kilo 20 hapa, basi mama, hebu nunua nini sidilia ambayo inakufaa. Kama wewe una size 20 mama mpendwa wewe, basi kanunue nini sidilia nini ya size 10, halafu uone mambo yake. Hayo mambo yake ndio hayo. Maziwa yanakuwa chini, hiyo sidilia inakuja kichwani. Ukiendelea kufanya hivyo, siku hiyo sidilia itatokea huku shingoni, watu wa kuangalia waseme kwani huyu amevaa nini shingoni? Kumbe hiyo ni sidilia yako. Kwa kawaida sidilia lazima iwe imelegea, lakini hapa iwe nini? Imebana. Na ndio maana sidilia inabakia wapi? Inabakia chini kabisa. Ukivaa hivyo ndio utakuwa nini? Umevaa sahihi. Halafu unahakikisha kwamba ziwa lako lote limeingia ndani ya nini? Ndani ya bihaa. Zile biashara za kukata maziwa, unavaa sidilia, ziwa limekatwa nusu. Ah, wajameni. Hebu basi acha kununua hiyo lipstick. Wewe ala kila siku pilau eh? Wanunua kila siku pilau, apika kila siku nini, hizo bagia shilingi ngapi za hizo hizo? Basi nunua, kata, sema kwamba hii mwezi mimi nitakwenda kununua sidilia ya maana. Kanunue mama sidilia ya maana. Hivyo hizo habari za kupika pilau tu kumuumiza jirani yako anukie, kwa nyumba yako anukia pilau au pika pilau, achana nazo. Hiyo biashara ya kununua kiatu kirefu kwa sababu sijui mtu gani kukavaa kiatu kirefu na wewe unataka uonekane babu kubwa, halafu ndani umevaa sidilia chafu. Mama, acha hiyo kitu. Kwa sababu hiyo mimi naona hiyo kitu hiyo kitu mimi sitaki kabisa. Hiyo kitu naona mwanamke wa aina hiyo ni mchafu, mchafu, mchafu. Kwa sababu wewe huwezi ukaacha bihaa mwezi mzima unavaa siku ya kwanza, ya pili, siku 30 wewe unavaa bihaa jamani. Ah, wajameni. Hawa waume zetu mbona wanakoma? Wewe ukimfunulia ile bihaa ameanza tena kuwa oh baby, umeanza kutoa, umetoa sketi, umetoa shati. Ile umeshafungua kifungo kimoja tu, mume wako anasema baby, naona tutafanya kesho. Lakini wewe unajua, unajiuliza, he, Jamani, labda nipende kwa sababu maziwa yangu yameanguka. Hapana, mmeo ushaona hiyo bihaa, hiyo sidiria umevaa siku ngapi? Ushavaa mwezi mzima. Ishaanza nuka. Ah. Mama, maji yako mengi, sabuni, mama fua. Kama wewe huwezi kufua, mimi sijui. Sijui, nunua mpya. Fua, fua, maji yako pale, sabuni iko pale, chukua vitu fua. Jipende. Hivyo vitu vya ndani ndio vitu vya namba moja. Hiyo kiatu kirefu hiyo itakuharibu tu mguu, nini uvunjike mguu afu ni hasara tu, lakini hiyo kitu itakufanya upendeze mama. Ah, watu mnakela bwana. Tunakela sisi wanawake wote tunakela, sio nyie tu, kila mwanamke tunakela. Haya, ngoja nije pointi ya pili. Pointi ya pili ni kwamba wanawake wengi sisi tunavaa bihaa nini sidiria tunakosea. Unaenda dukani unanunua sidiria ni nyembamba sana. Ni nini namaanisha nyembamba sana mkanda wake? Nimeweka nini sidiria zangu hapa nikuonyesheni. Kuna sidiria nyingine nyembamba ziko hivi, Si mnaona eh? Au zinakuwa ziko hivi. Si umeona eh? Sasa hii ni mbaya sana. Yenyewe ni nzuri, iko sexy, ukivaa hii mama yotoka bomba, lakini sasa kiafya hii ni sumu. Kwa nini nasema hivyo? Kama wewe una maziwa makubwa sana, hata kama makubwa ya wastani, halafu unavaa sidiria kama hii, matokeo yake hii kitu nyembamba inakuja hapa katikati. Na ndio maana unaona watu wanawake wengi sana wana nini? Wana mlima Kilimanjaro, alafu unashuka, alafu tena mlima Meru. Kwa nini? Kwa sababu hapa katikati kila siku, umeona eh? Hata kama ukiangalia kila siku wewe unavaa kitu kama hichi kinabinya kama hivi. Kwa hiyo ukivaa kitu kama hichi ndio kinakuonyesha kwamba jamani, mwili wako unashindwa hata kuongea na wewe, lakini unaona kila siku, lakini hujiulizi kwa nini ninakopo hivi. Wanawake wengi wanaumwa vichwa kila siku, kichwa. Utaona mtu ana maumivu huku kote, huku kote shingoni maumivu, unajiuliza jamani, kwani maumivu haya yanatokea wapi? Kumbe hapa unajua hii sehemu ina mishipa maalum sana ambayo hii mishipa inaenda mpaka kichwani. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kila siku wewe unapovaa sidiria ambayo ni nyembamba kama hii, inafanyaje? Inabinya hii mishipa, na hii mishipa inakuwa haifanyi kazi kama vile inavyotakiwa. Si umeona tu? Ni kama mtu, yani mtu akiumwa na nyoka au mtu akijikata, si unamfunga ili damu isiende. Basi ndio hivyo hivyo, kwa sababu maziwa yako ni mazito, ina nini? Inabinya hapa. Sasa mimi na nini, nina siri moja ambayo mimi ina nini, inanisaidia sana. Toka nimeanza kufanya hivyo sijaumwa tena nini hii sehemu. Basi ninachofanya mimi, kuna kitu hiki hapa. Umeona hichi kitu? Hichi kitu ni kipana sana. Halafu ni kirefu kidogo tu, yani urefu wake yani nini, una nini, unatosha hapa kabisa kwenye nini, kwenye bega lako ambako nini sidiria inapita. Unachofanya unaingiza tu mkanda mwembamba. Umeona? Umeona eh? Sasa ukishaingiza hivi, hii sidiria ishakuwa nini? Ishakuwa kubwa. Kwa maana hiyo, upande huu hapa ambao mkubwa unakuja kila siku hapa. Kwa hiyo wewe endelea tu nunua nini? Nunua sidiria yenye nini? Yenye mkanda mdogo ukiwepo na hii kitu. Kitu kingine, kama ukiona wewe hii kitu ukipati au hujui unapata vipi, basi hebu anza kununua nini? Anza kununua sidiria ambazo zina nini? Zina kamba kubwa. Si umeona eh? Na sio sisi wanawake tunapenda kupendeza, tunapenda mambo mazuri. Lakini nini? Tusisahau pia nini? Tusisahau nini? Mili yetu. Unajua tuna mili moja tu. Hiyo kiatu utanunua tu, utanunua itakuja itachakaa, utanunua nyingine. Lakini huu mwili iko moja tu. Basi nini? Jaribu nunua nini sidiria ambazo zina mkanda mkubwa, kwa sababu huu mkanda si umeona ulivyo mkubwa, hauwezi kufanyaje? Hauwezi ukakubinya. Hata ukifanya hivi unakopa haubinyi ile sehemu maalum ambayo nini na nini mishipa inapita. Basi mama, fanya fanya. Ukifanya hivyo utapunguza nini maumivu kidogo ya nini ya shingo au ya kichwa. Wengine wanakupa hii wana maumivu ya hii kisogoni. Jamani, basi fanya hivyo. Nunua nini sidiria zenye mikanda minene Au nunua sidiria zenye mikanda membamba, lakini hakikisha una nini? Unaunganisha na nini? Unaunganisha na hichi kitu. Yaani mimi kimenisaidia sana. Nachofanya mimi sasa hivi ni nanunua beha nini sidiria zenye nini zenye mikanda mipana, au nanunua nini sidiria za kawaida zenye mikanda membamba, lakini nikivaa na hakikisha na nini na hichi kitu. Akina mama mmesikia, wadada warembo wangu mmesikia? Basi fanya hivyo mama, itakusaidia sana. Haya, twende kwenye pointi nyingine ya pili. Mama, sisi wanawake bwana tunapenda kutoka sexy. Sisi wanawake bwana tunapenda kupendeza. Ati ukivaa gauni yako ya jioni unataka mambo hapa yatokezee kwa juu mama. Mwanaume akiona unaona ile kitu inasimama yenyewe. Hivyo ndo sisi wanawake tulivyo babu. Hebu niambie, nipe halo. Sasa kuna wenzangu na mimi wale watakaa chumbani masaa 20 wanajiuliza, jamani, nitafanya nini? Maziwa yangu yameanguka na watoto watano wawili, maziwa yameshaanguka mpaka magotini, kila ninachovaa kipendezi. Mama, hata kama ziwa lako limedondoka mpaka chini, we ni mzuri tu mama. Hata kama una maziwa madogo kaa kiazi au kapili nini inaitwaje, pipi, we ni mzuri tu mama. Shuti ujue tu ni vipi unaenda kuya nini kuyatengeneza hayo mambo. Basi kama ukiona kwamba maziwa yako madonyo madogo, pia kuna hii kitu ya. Oh, kuna hii kitu. Umeona hii kitu mama? Hii kitu itafanya nini jioni yako ionekane jioni ya nini? Ya haha. Hii kitu ina nini? Inakuja ndani ya biha hapa chini kabisa. Halafu ili ziwa linapushiwa juu. Sasa ukivaa ile gauni yako ya V mama, ha, ukitokezea mama umependeza, utaona wanaume wanavyoharahara. Umenisikia? Kwa nini mama? Wewe una watoto watano, ziwa lako limedondoka, usijali mama, ni push up. Una push mama, ukitokezea pale wanajiuliza wenyewe, he jamani, huyu dada nini kapasua maziwa, kafanya nini? Una siri yako, mambo ya push up. Sasa ngoja nikwambie, najua kwa watu wengine watakuwa mnaguna. Sasa sisi tutavipata wapi hivyo vitu? Yeye anakaa Ulaya ndo anasema hivyo, sisi tutavipata wapi? Huku Tanzania tutapata. Mama nini, hebu funga mdomo wako, kwa sababu nyumbani kwako pia unaweza ukatafuta kitu ukakifanya nini, ukafanya maziwa yako ya nini yaende juu. Unafanya nini? Mama, una socks wewe? Huna. Mumeo ana socks? Basi nenda kwa nini kwa kabati la mumeo, hebu tafuta. Mumeo akiuliza, mama unatafuta nini kabati langu? Mwambie baba, hebu nyamaza kwanza. Funga mdomo wako, nina kitu natafuta. Mama, tafuta socks iwe safi. Ichukue socks mama, hakikisha ipo hivi, iweke kwa urefu kulingana na maziwa yako. Mama, una bihaa wewe, una sidiria, ingiza chini mama. Usha push mama. Najua ndakuwa unaona kufa cheka huko. Ah, huyu mwanamke wa bala. Lakini huo ndio ukweli mama. Kuna vitu vingine hata uhitaji kununua, uhitaji kunini kutoa hela, kulipia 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 kila kitu. Kuna vitu vingine sisi wanawake tunafanya wenyewe nyumbani kisha nini kisha kamilika. Lakini sasa wanawake sisi wa siku hizi, kila kitu unataka ukiwa na yule kabeba. Baby, you know, na mimi nataka hapo ndo utaongea na Kiingereza Kiswahili hata tusikuelewe unaongea nini. Mama, hebu jishughulishe. Huo ni mwili wako. Ukiwacha mwili wako uzeeke, na utazeeka huo wewe mpaka ushangae mwenyewe, mpaka kutoka nje, hata nje akimbia. Lakini sasa wewe ukifanyia nini mwili wako uende babu kubwa umejiremba, kila mtu anataka nini akuguse mama. Tena hapo unaambia mama, mimi nimeolewa na watoto watano, lakini mama I'm sexy. Umenielewa mama? Fanya hivyo. Wewe biashara za kununua viungo vya pilau kila siku, Jumamosi, Jumapili wapika pilau kumuuliza jirani yako eti wapika pilau. Halafu bihaa sidiria una sidiria moja, unaosha mara moja kwa nini kwa mwezi. Mama, achana hiyo kitu. Wewe kula tu mlenda, kula ugali, kula wali, it's okay, lakini hiyo kitu ni muhimu sana. Oh mama, tena usisahau hicho kitu. Tuachane na hiyo kwa sababu nikianza hiyo tutaanza kwenda kwenye topic nyingine ambayo sikutaka kuongelea hiyo, ya siku nyingine. Kitu kingine, kitu hichi kinaitwa breast push. Sasa.
Breast push ni kwamba ni nini? Kuyapush nini? Kuyasukuma maziwa yaje juu. Lakini saa hizi tunayasukuma bila nini? Ha? Naona wanaume tena wameshaka kwa pembeni. Baba, tuliza mpira. Tunaongelea tu, hatuendi kutoa nguo na haya sasa, hii kitu unaibandua. Umeona hii sehemu inakanipo. Unaweka hivi, mama, una push kwa juu, unabandika. Mama wewe, hayo maziwa yatakupo kama saa 6 mchana. Sasa kunini kutoa ajali za barabarani kama mnavyojua wanaume wetu, ajali za nini, ajali za barabarani zipungue. Jamani, hichi Kiswahili kigumu nyie. Hivi mimi nianze kusoma tena Kiswahili. Haya, narudia tena. Sasa kuondoa ajali za barabarani kwa sababu ya wanaume wetu, basi kuna kitu inaitwa nini? Duara. Hii kitu mama, tuna nini? Tunabandika pale katikati ya nipo. Ya nini? Ya hizi, ha? Unabandika, zinaitwaje nipo? Nipo zinaitwaje? Hebu niandikieni wapendwa. Unabandika hivi. Kwa hiyo zile nipo zinakopo nini? Zimesimama lakini zime nini? Zimehifadhiwa. Jamani, tuwahurumie waume zetu. Wala wanaume wetu akishaona tu nipo zimesimama basi na wenyewe wanasimamisha. Basi ni balaa tupu huko mitaani, ni balaa tupu. Makondakti wapiga madaladala nini wanafanya nini, watateka tu ajali. Sasa mama, basi ukipush usiache nipo hapo, basi hebu bandika, tuwaone huruma. Bandika hii kitu pale basi. Hichi kitu ukishabandika unaweza ukaenda kuogelea, ukaenda nini party, hakitoki. Ukitoa tu pale ukitakavyo. Lakini hii kitu nawaahidi nitawagaia pia nikija Tanzania, nitawagaieni hii hapa pia nitawagaieni. Na kuna vitu vingine nimeandika katika website nini blog yangu, ni vitu vipi ambavyo nitakuja kuwagaia nitakavyokuja. Sasa mama, nimewasema, nimemaliza kwa leo. Kuwasema nitaendelea tu, lakini kwa leo nimemaliza. Mmenisikia? Hizo lipstick achana nazo. Kama unaona lipstick moja hiyo inatosha mama. Lakini hii kitu hii ya muhimu mama. Hizo biashara za mama ni bebe, hiyo sidiria ataka kuja kwa kichwani, hebu achana nazo. Mama, fua beha, hizo sidiria zifuliwe mama. Oh, mimi sitaki hata kusikia kitu. Mambo ya nishaambieni, mambo ya kukaa kinini kimelandani, waangalia nani apita na hawala yake, waangalia kwa dirisha nani alala na nani, achana nazo. Nenda nyumbani mama, kafue nini? Kafue hizo bia zako. Kafue hizo sidiria zako. Nyoa huo nini uchi wako. Tena nyoa vizuri mama. Kwa sababu mmeo akija hutaki unuke. Kuna wanawake wengine mume akija nyumbani wananuka viungo vya pilau tu. Au wananuka vitunguu tu. Jamani tuna sisi jamani Tanzania, Afrika tuna mambo kibao. Mama, kuna udi. Kuna perfume nzuri, kuna nini? Hebu fanya mama, fanya mama. Lakini kabla hujaanza kupulizia kwa juu katika kile kitu ya nuka, hebu basi jaribu kwanza kufua hiyo kitu. Hebu fua hiyo bihana. Hebu tusiongelee kitu, mimi nishamaliza. Nishaongelea kuhusu forest, misitu, nishaongelea kuhusu national parks. Leo tunamaliza. Leo tumemaliza hapa wapendwa. Nasema asanteni sana kwa kuangalia. Niliwamisi sana. Nawatakieni mwaka mzuri sana na nawapendeni sana. Asanteni sana kwa kuangalia, kwa kulike. Nafurahi sana. Na usikose kwenda katika blog yangu jamani. Hapa chini bofya link iko hapa, utaenda direct. Jiunge, ukienda kule ndo utakuwa na nini? Nafasi ya kuuliza swali la aina yoyote ile, kwa sababu kule ni nini? Mambo ya wanawake tu. Tutaenda kuongelea kuanzia uchi mpaka nini? Mpaka kucha. Si umeona eh? Basi jamani, nawapendeni sana. Nashukuruni sana, Mungu ni mwema. Inshallah tutaonana nini katika sehemu la pili. Au mnasemaje? Mnasemaje? Tutaonana katika jamani, natafuta mtu atakayekuwa ananifundisha Kiswahili tena. Hii ni aibu. Hii ni aibu, hii ni aibu. Mimi sipendi kabisa hii kitu. Mimi sahau kila kitu. Sitaki hata kuongelea hii kitu. Jamani, nawapendeni sana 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 sana. Na asanteni sana. Nimefurahi sana kunini kwa comment zenu za babu kubwa. Nyie wote mpo mwa. I love you guys.